Hakuna mageuzi yoyote yatakayofanyiwa mswada wa mageuzi ya katiba. Hii ndiyo kauli ya punde zaidi ya kinara wa ODM Raila Odinga anayesema kuwa wasiokubaliana na mageuzi hayo watalazimika kujipanga.
Msimamo wa Odinga umejiri huku sasa makundi na hata wanasiasa kadhaa wakijitokeza kupiga mabadiliko hayo ya katiba. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Kulingana na kinara wa ODM Raila Odinga aliyefanya kikao na baraza la ushauri kwa jamii ya Waislamu waliomkabidhi mapendekezo yao kaunti ya Mombasa, muda wa kujumuisha maoni zaidi umepitwa na wakati katika safari ya mageuzi ya katiba.
Right now, as you know, the document is out, and so we have started the journey. At this moment in time, it is late to accommodate fresh views.
Odinga akiongeza kuwa ataanzisha kampeni ya kitaifa ya kupigia debe mabadiliko ya katiba chini ya mchakato wa BBI kama njia ya kuwafahamisha Wakenya zaidi kuhusiana na mapendekezo anayosema yatatatua matatizo ambayo yamekuwepo tangu jadi.
This document is not aimed at watering down the provisions in our constitution, but improving on what we already have on the constitution.
Semi ambazo zilipigiwa upatu na baadhi ya viongozi wanaounga mkono mchakato huo kaunti ya Nairobi.
Tuambie ni nini umeona mbaya katika hiyo document. Wacha kutuambia kwamba ni mbaya, unaanza kuweka vitina ndani ya wananchi.
Viongozi wanaoonekana kumuunga mkono naibu rais William Ruto, hata hivyo, wamewataka Wakenya kutounga mkono mswada huo.
Mtu akikwambia uweke sahihi, ambia akufundishe kwanza, uelewe nini iko kwa hiyo document kabla hujaweka signature yako.
Let us ensure that we do not add cost of running government to mwananchi.
Tuwe na consensus ya kwamba kama hii BBI itapita, ni nini faida ambayo itafaidi mwenye nchi.
Saa hii maneno ya katiba ni kushawishiana.
Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua chini ya kongamano la Linda Katiba pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga chini ya kongamano la Mageuzi pia wamepinga mchakato huo wa kubadili katiba.
It is important that all Kenyans, including those in the provincial administration, know that they are being looped in into something unconstitutional.
You don't need to change the constitution to raise resources from 15 to 35. It can be done at what we call the summit, where the president sits with all the governors. They can change it.
Tutazame mambo hayo yote kwa malengo ya kuboresha nchi yetu, ili nchi na wananchi wa Kenya iwe ndio mstari wa mbele, sio personal interest.
Haya yote yakiendelea wakati ambapo shughuli ya ukusanyaji saini za kuunga mkono mageuzi hayo ikiendelea, zoezi hilo likitarajiwa kukamilika wiki hii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.